Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Siku ya leo TV Almaarifa iko katika kitongoji au mtaa wa Gazi, sehemu ambayo kwamba inajulikana kama Gazi Bay. Pia ni sehemu kama unaenda Msambweni pale tulipokuwa juzi, katikati ya Msambweni na Ukunda kuna sehemu inaitwa Gazi, inaitwa Gazi Bay. Sehemu hii ni sehemu ya kihistoria kama vile tunavyoona Gede na Takaungu na sehemu zingine. Hapa jambo la kwanza wenyewe wanakuambia kulikuwa na liwali hapa ambaye kwamba ametawala zama hizo za kabla ya uhuru. Mahakama zote zilikuwa zikiletwa huku kuhukumiwa kwa makosa, alafu ukatiwa jela hapa hapa. Pia kulikuwa na a'udhu billahi minash shaitani rajim, biashara zile za utumwa ya kwamba wachukuliwe wasubiri meli hapa wapelekwe katika nchi zingine, walikuwa wakifanywa hapa. Mwenyezi Mungu atusamehe. Kwa hivyo tuko hapa jaula ya kidawa, lengo na madhumuni, kuna mada ambayo kwamba tunataka kuizungumzia na vijana na wazee ili tuweze kuifahamu, kwa sababu twaweza tukafiria watu wanaijua kumbe hawajui. Yani ya kwamba dini yetu sisi kama Waislamu imetuamrisha vipi kuishi na watu wa dini tofauti, watu wa tabaka tofauti, na sisi twaishi nao Ukunda, Gazi hapa Msambweni. Sasa tuishi nao vipi? Dini yetu imetuamrisha, hasa kulingana na wakati kama huu wa Disemba. Nafikiri ni wakati wa bashes, sikukuu hizi zaja, Happy New Year na nini na Krismasi. Twaishi nao vipi hawa wenzetu ambao kwamba wako dini tofauti? Je, ni kusukumana, ni kutukanana au vipi? Kwa hivyo tutapata views, tutapata rai kutoka kwa vijana na barobaro na walimu ili tuone dini yetu ilitufundisha nini, kwa sababu dini yetu imekamilika, haikutufundisha mabaya, yote iliyotufundisha mazuri. Ma farratna fil kitabi min shay. Mwenyezi Mungu anasema kitabu hiki hakikuacha chochote, na Mtume swalla salam ndiye katuwekea historia, kaishi na dini tofauti na masahaba vile vile waliishi vipi. Kwa hivyo hayo tutasikia kutoka kwa midomo ya wakaaji wa Gazi inshallah, alafu mwisho tutaona tumefaidika vipi. Ni TV Almaarifa tena hapa Mwakidudu Hassan Sauti, karibu sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Haji Khairi Shame, ni mkazi wa Gazi, ni mwalimu wa Madrasatul Ikhlas kutoka Mwabungo kwa chifu kule chini. Mimi maoni yangu na rai yangu katika msimu huu wa Christmas ambao kwamba inatuelekea sikukuu ya ndugu zetu wa Kristo, ni jamii yetu sote Waislamu, kwanza tujue umuhimu kwanza wa dini yetu na zile sikukuu zetu. Pili, tujue sikukuu za ndugu zetu wa Kristo na kuingiliana nao vipi tutaingiliana nao, na ujirani vile vile yatakana pia tujue ule ujirani katika masala ya dini yetu. Kubwa ambalo kwamba mimi katika rai yangu katika kipindi hichi ni lazima kila mmoja aheshimu maono ya mwenzake na kila mmoja awe na adabu katika mazingira ya mwenzake, kwa sababu dini yetu pia imetufunza kama Mwenyezi Mungu alivyotufunza katika Qur'ani alipomwambia Bwana Mtume kama lakum dinukum waliyadin. Hii ni maridhiano ya kukubaliana katika yale mambo ya kuwa kila mmoja awe na heshima katika upande wa mwenzake, ili kusiwe na lile fujo wala kulaumiana. Kila mmoja ajione kuwa ana haki duniani kama alivyo na haki mtu mwingine. Kwa hivyo rai yangu mimi kwa jamii yetu ya Kiislamu, lazima kwanza mtu ajue umuhimu wa Uislamu wake na heshima yake iko wapi katika Uislamu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa majina naitwa Fadhil Matano Rashid, ni imamu katika Masjidul Khairat na ni mudarris pia katika Madrasatul Khairat. Na kulingamana na mafundisho ya dini yetu ya Kiislamu ya kwamba Uislamu umetufundisha nini kuhusu wale wa dini nyingine, mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mafundisho ya Kiislamu ni kwamba Uislamu unatufundisha kwamba sisi tuishi nao kwa wema, tuwe nao na ujirani mwema, kwa sababu hata katika upande wa majirani kuna ujirani aina mbili. Kuna ujirani wa Muislamu mwenzako na kuna ujirani wa mtu ambaye kwamba si Muislamu. Kwa hiyo yule ambaye kwamba ni Muislamu mwenzako atakana umtendee haki, na yule ambaye si Muislamu atakana pia umtendee haki zaidi. Kwa hiyo si katika mafundisho ya Kiislamu labda pengine kwa sababu mtu si Muislamu na ana mifugo ikawa basi ni sababu ya kumuibia ile mifugo yake kwa kigezo kwamba yule si Muislamu. Hapana, dini ya Kiislamu inatufundisha ya kwamba asiyekuwa Muislamu tukimdhulumu, tukimuibia katika mifugo yake, tutakuwa tumefanya dhulma na mbele ya Mwenyezi Mungu pia tutapata madhambi.
Na kuhusu ayad ambazo kwamba wenzetu wanasherehekea kama Krismasi, Idi nyingine ambazo kwamba wako nazo, sisi kama Waislamu ya kwamba hatufai kushirikiana nao katika masala kama yale. Hatufai kukesha, kwa sababu tunapokesha katika ule usiku wa 25 itakuwa sisi pia tumekubali ya kwamba kweli Yesu ama Isa ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo katika mafundisho ya Kiislamu ikifika hapa tutakaa nao mbali, kwa sababu mafundisho yetu ya Kiislamu hayatupatii hatua ya kwenda mbele. Lakini kuishi nao kwa wema, ujirani, kutunza mali zao, kuwaheshimu, kuishi nao kwa wema ni mafundisho ya Kiislamu na Uislamu umetufundisha hivyo. Lakini kushirikiana nao labda katika zile ayadi zao, ndio hapo kidogo Uislamu umetukataza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Najati Mohamed, ni mkazi wa Gazi, ni sina kazi yoyote, yani ni mwanachama tu wa vikundi vya kina mama. Kwa upande wangu nasema kuishi na watu ambao si Waislamu ni vizuri kuishi nao, ili huenda siku za baadaye wakawa watu wema kutufuata sisi ambao tuna dini ya Kiislamu, na huwa kwa uwe na ukaribu nao, uishi nao vizuri, uzungumze nao vizuri, huenda katika nia yao wakawa pamoja na sisi inshallah.
Hapa katika jaula yetu ya Gazi, watazamaji wa TV Al-Maarifa, tumekutana na mzee Ibrahim. Ni mzee rafiki yetu, mzazi wetu, na ni wakazi wa Gazi, watu wa kale, wa vyele, twasema watu wa historia. Kwa hivyo tunataka kumuuliza hii Gazi historia yake fupi, alafu tuone tutafaidika vipi. Tafadhali Sheikh Ibrahim.
Kwa majina naitwa Ibrahim Malaya Jumadar, mwisho babu yangu la tatu ni Jumadar. Ni mzaliwa hapa Gazi, nikazaa hapa Gazi, nikajukua hapa Gazi, na umri wangu hivi sasa miaka 74. Nimezaliwa 1946. Kwa hivyo kidogo natoka mbali kwa kijiji hichi au kwa marika yangu, basi baadhi huwa naelewa elewa pamoja, maana nilikuwa na wazee pia, alafu mimi nikawa village elder kwa miaka 24. Alhamdulillah, nikapata uzoefu kidogo.
Historia ya hii Gazi.
Sasa historia ya hii Gazi, hebu ndo hapa watu walihamia, lakini huko chini karibu ufuoni kulikuwa ndio mji ukiitwa Kaukaba, lakini ule mji ulipokuwa wakaribiwa ni maji, watu wakahama wakapanda huku juu, na ikawa huku juu kumeanzishwa na utawala wa Kimazrui au wa Mbaruk.
Mbaruk Masha.
Mbaruk bin
Masha.
hapa alikuwa akitumika akiitwa tu Sheikh Mbaruk,
Naam.
lakini ni yule ambaye alikuwa na ufalme pia kule Zanzibar, katika ukoo wao au branch yao, ndio hao hao wakawa wameweka branch yao hapa, akiitwa Sheikh Mbaruk Mazrui pia huyo. Sasa baada ya kufanya makao yao, wakajenga jumba lao lile la kifoli, ndio watu wakapanda huku juu, zikawa nyumba tu kama 20 na kitu zikiwa chini yake. Sasa hao wakawatumia ufalme wao, ikiwa ili jumba walitumia kama ofisi lao, jela, kama kila kitu chao. Wakaenda wakishika watumwa, wakiwaleta hapo, wakiwekwa, wakifanya shughuli zao za kuwapeleka huko Waarabuni kwenye kuuzwa. Wakiona mtu ni shujaa kidogo, ni mpinzani, wanamuua njia ya unyama, maanake wanakata kichwa kinaangikwa juu ya paa karibu miezi fulani, kila mtu anaona, watu wakawa tishio kubwa. Basi watu wameishi hivyo mpaka ufalme wao kesha, yule jamaa kahama au akafa, hawa watoto zake au ukoo wake kwa hauna nguvu tena, tayari watu wanapata mwamko wa Kiafrika. Basi mpaka tukawa na ufalme hapa wa utawala wa waliwali, lakini kaa chini ya Uingereza. Tulikuwa na maliwali, mudiri, ndio walikuwa watawala hapa, watu wakitoa kodi kama zamani, wakifukuzwa swa na wakishikwa enda jela au watoe pesa. Tulikwenda hivyo Mpaka tukachukiwa ni sehemu zetu nyingine za Digoni, ukiona tuwashirikiana nao, lakini hii ilikuwa ni branch yao. Watu hapa walikuwa hawashiriki. Wakaendelea hivyo mpaka alhamdulillah kumalizika kwa nguvu za utawala wao, ndio wakabaki mazuri kidogo na watu hapa. Tukenda vile vile ndio ukaona hapa lugha yake ni ya Kiswahili. Watu ni Wadigoni lakini lugha yake ni Kiswahili mpaka leo. Hata Kidigo mtu iwasikia tu, lakini kusema hawezi. Mimi ni mmoja wapo, nimezaliwa hapa miaka hiyo niliyowaambia, lakini pia kusema Kidigo siwezi isipokuwa kusikia. Na mama ametoka hapa Kinondo ambapo ndio shina la Digo. Kwa hivyo tumeendelea hivyo na utawala mpaka sasa hivi, mpaka ikaja patikana uhuru, tukaendelea maisha mapya tunayoishi. Lakini haswa ilikuwa namna hiyo, watu wakiteswa, watumwa wakichukuliwa huko Kwale, Kwale Mweleni wakiletwa huku, Mwele kule wakiletwa huku, wakiteswa, wakinyanyaswa, Lunga Lunga huko juu. Kwa hivyo mji uka watu wanauogopa, heshima na kuuchukia pia kwa mambo ya vitendo vya wale Waarabu, lakini si wenyeji wa hapa. Mpaka sasa tumeishi mpaka tumefikia namna hiyo.
Shukran jazila, nafikiri tumesikia kutoka kwa mzee wetu, mkale wetu, tumefaidika vya kutosha. Wale wasiojua Gazi, ndio Gazi hii na historia yake ni hiyo. Kumbe tutoka mbali, tuna historia ya mbali. Vijana wetu wanataka wafahamishwe, hawajui mambo hayo, wameona serikali tu, lakini kumbe kulikuwa na serikali zingine huko nyuma. Tumetawalwa na utumwa ukaendelea hapa. Wallahi ni historia, na kama wanavyosema wenye kusema, hakuna elimu bora kama historia. Hatujasema kwamba Qur'ani isisomwe wala hadithi isisomwe wala fiqhi, lakini tukisema elimu muhimu ni kwamba miongoni mwa zile elimu muhimu Qur'ani iko tele historia, na hatuwezi kujua kaumu Thamud wala Ad mpaka kwenye historia. Kwa hivyo sisi jaula yetu kwa siku ya leo itakuwa imefika kikomo hapa. Nafikiri tumefaidika tuliofaidika kwamba tuishi vipi na tutangamane vipi na wale watu ambao kwamba wana dini zingine. Na tumesikia mama nafikiri pia amezungumza ya kwamba hii kama tulivyoamrishwa na kama mtume alivyokuwa na maswahaba, wale walikuwa wakifanya dawa, sio kufanya dawa kwa maneno kama alivyosema Umar, akasema ud'u bi akhlaqikum wala tad'u bi alsunikum, yani linganieni kutumia tabia zenu wala msitumie sana ndimi zenu, yani tabia zenu ndio ziwavutie watu kuingia katika dini. Akasema mama, ikiwa sisi tutajiumba na tabia za Kiislamu, ule Uislamu wenyewe, basi wale wengine wanaweza kaathirika pia wakaingia katika dini. Tukasikia mwalimu alivyozungumza, dini ikatuamrisha kwamba sio mvutano, ni kuishi vizuri na kubembelezana. Sehemu unayoweza kuingia basi uingie, sehemu usiyoweza kuingia mwachie mwenyewe. Kama hakukejeli usimkejeli. Na akasema mwalimu mwingine, ni sisi wenyewe ndio tuna makosa. Ikiwa ni makosa ni sisi wenyewe wasimamizi, tuwafundishe watoto wetu ya kwamba dini yetu inasema hivi, zile misingi ya kisawasawa, dini yetu yasema hivi. Kwa hivyo mtoto wakati ikiwa ameshiba ile tauhid na misingi ya dini, hawezi kurukaruka akaenda akapita mpaka akaenda kufurahika akaenda kushirikiana na mtu mwenye dini nyingine katika jambo lake. Itakuwa sasa sisi ndio tumepoteza. Kwa hivyo mpaka hapa tunasema ni TV Al-Maarifa tena, Mwakidudu Hassan Sauti, mji wa Gazi. Salamu alaikum wa rahmatullahi.